Wanjigi na nafasi kubwa iwapo basi atajitosa katika kinyang'anyiro hicho, na vilevile unasema kwamba basi huenda pengine hawa wananasa, hata niseme ama OKA kwa sasa wakaungana chini ya Raila Odinga, kinara wa chama cha ODM. Tumemsikia Kalonzo Musyoka akisema kwamba katu hatomuunga mkono mara tena. Mudavadi kajitokeza na akasema vile vile. Nick Biketi, unasemaje kuhusiana na maneno hayo ya Herman?
Lazima tukumbuke na historia ni nzuri sana. Mwaka wa 2002 Rais Daniel Toroitich arap Moi alipokuwa anaondoka kwa uongozi, watu wengi walikuwa wamezaliwa, wamelelewa wakati wa Rais Moi, na hawakuweza kuelewa siasa zinawezaenda vipi bila Rais Moi. Siwezi mlaumu Profesa Herman Manyora kuamini ya kwamba siasa haiwezekani ama upinzani hauwezekani bila Raila Amolo Odinga. Ni uzoefu, hawezi uchanganuzi wake wa siasa utakosa utamu, ama anajaribu kuimagine itawezekana vipi siasa bila Raila Amolo Odinga. Namkumbusha ya kwamba bado tuko hapa tunaendelea baada ya Rais Raila Moi kuondoka.
Unaona amesema rais.
Sasa
Ulimi upitana tafadhali Herman.
so Herman, siasa Raila ametufanyia ile amefanya, amejaribu, lakini kila kitu kina mwanzo na kila kitu kina mwisho. Na sisemi ya kwamba haiwezekani wao kufanya kazi pamoja.
Naam.
Ule mwaka wa 2000 and, I think ilikuwa 2002. Raila alikuwa ametarajia sana, alikuwa amemshika Rais Moi mateka kabisa.
Naam.
Tulijua ya kwamba Rais Moi anaenda kusema ya kwamba sasa ni Raila ambaye anaenda kupeperusha bendera ya KANU. Kikaumana. Na alitoka kule akikuja mbio akapata Kibaki, Ngilu na Wamalwa. Walikuwa waonekani kama ni wakubwa sana kama ulifuatilia siasa wakati ule. Lakini alipokuja akajaribu kumwambia Kibaki, sasa mimi nakuja na nataka namba 2. Kibaki alimjibu hivi, asante sana kuja, namba 1 na namba 2 zishachukuliwa. Kama unataka nafasi unaanzia hapo kwenda nyuma. Raila Amolo Odinga atang'ang'ana na Uhuru vile aling'ang'ana na Moi, na atakuja apate OKA, ishaendelea, ataambiwa namba 1 na namba 2 zishajaa. Kama unataka nafasi nyingine ipo. Asante.
Naam. Ameweza kuweka wazi, sijui Manyora anataka kujitetea.
Sio kujitetea, ni jambo unajua saa nyingine kuna kitu kinaitwa common sense. Common sense inaniambia kwamba iwapo hawa wanataka kumshinda Ruto, kwanza itabidi wameungana wote.
Naam.
Na pili ni watachagua mmoja wao ambaye ana nafasi kubwa ya kumenyana na William Samoei Ruto. Na huyo kwa maoni yangu na ni kwa maoni ya wengi na ni common sense pia, huyo atakuwa ni Raila Odinga na hawa wengine watakuwa ndani ya hiyo serikali. Siku za usoni watajipanga panga hapo, nafasi ziko ndani. BBI najua itapita, kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa itapita, na watapata nafasi pale pale hapo ndani.
Asante. Asante Herman, nadhani kwamba Biketi ameweka wazi na akatoa mfano wa mwaka 2020, mwaka 2002. Bila shaka tutasubiri tuone itakuwa namna gani hasa katika miungano ya siasa ambayo inatarajiwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo kwenye Leo Mashinani. Bila shaka kuna mengi sana ya kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi huu, lakini basi tukipata muda tena tutaweza kuyakamilisha na kuyazungumzia kwa kina. Asanteni sana. Naam. Tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa foleni ndefu zimeshuhudiwa katika kituo cha afya cha Kiandutu pamoja na hospitali ya Thika Level 5 kaunti ya Kiambu baada ya idadi kubwa ya wananchi kujitokeza kupokea chanjo ya korona. Hatua hiyo inawadia